Ushawahi kupitia kwenye maisha yako na ukakutana changamoto ambayo kila unapoiangalia unaona kama vile huwezi kuinuka tena au huwezi kuendelea mbele tena. Wakati huu tunaita ni dark moments of life. Zile nyakati ambazo unapitia wakati wa giza na unakuwa hujui namna gani unaweza ukatoka pale ulipo. Mwaka 1980 kuna kijana mmoja akiwa na umri wa miaka 22 anaitwa Terry Fox ambaye kule nchini Canada aligundulika ana kansa sehemu ya mwili wake fulani na ikasababisha mguu wake mmoja ukatwe. Na baada ya kukatwa alikuwa kama vile anataka kupoteza matumaini, lakini sauti ilikuwepo ndani yake inamwambia bado anaweza kufikia ndoto za maisha yake na bado kuna vitu anaweza akavifanya.
If I don't make it, nobody would make it. Maybe I won't make it, but if it's up to me, I think I can do it.
Kwa Terry Fox akaanzisha kitu kinaitwa Marathon of Hope. Akaamua kuanza kukimbia kwa ajili ya kuchangisha pesa ili watu wengine ambao watakuwa wanaathirika na kansa wasiweze kuathirika tena. Na hii ilitokea baada ya kuwa ametembelea hospitali moja akakuta watoto wengi sana ambao wameathirika na kansa lakini hawana uwezo wa kujihudumia. Kwa hiyo akasema kabla sijaondoka duniani nataka nianzishe taasisi ambayo itakuwa inachangisha pesa, inasaidia watu waweze kutibiwa katika matatizo ambayo wanayo. Kwa Terry Fox akaanza kukimbia na alikimbia kwa jumla ya siku 143. Kumbuka alikuwa na mguu mmoja tu na mguu mmoja ulikuwa ni wa bandia. Kwa kila alipokuwa anaendelea kukimbia mguu wake pia ulikuwa unaendelea kuharibika. Na baada ya kufikisha kilomita takriban 5373 kansa ikawa imeenea mwilini na akashindwa kuendelea, na baada hapo alifariki. Lakini baada ya kuwa amefariki, taasisi yake iliendeleza kitu alichokifanya na ikaweza kuchangisha pesa zaidi ya dola milioni 750 za Kikanada. Kuna masomo matatu makubwa ya kujifunza kupitia Terry Fox pale tunapopitia nyakati za giza na nyakati ngumu kwenye maisha yetu. Jambo la kwanza na la msingi sana tunasema usikate tamaa. Inawezekana leo unaponiangalia kuna mambo ambayo kila unapoyafikiria yanakupa msongo wa mawazo, yanakukosesha usingizi na unajiuliza lini nitatoka hapa nilipo niende kule ninakokwenda. Mambo haya yanakusababisha ufikiri kama vile hakuna namna unaweza ukainuka tena na kufika kule ambako unataka kwenda. Mambo haya yanakusababisha ufikiri kwamba ndoto yako imeshindikana. Terry Fox anatufundisha katikati ya habari mbaya, katikati ya mambo magumu, tusikate tamaa kufuatilia kile ambacho tunakitaka. Jambo la pili ambalo Terry Fox anatufundisha ambalo ni la msingi sana kwa kila mmoja wetu, tunasema fanya kitu, do something. Ni kweli kwamba mambo hayako sawa sawa, ni kweli kwamba mambo hayaendi vizuri, lakini kuna kitu kimoja ambacho natakiwa ujue. Kuna mambo ambayo hayatabadilika kwa wewe kuendelea kulalamika, kwa wewe kuendelea kulia, kwa wewe kuendelea kuona kama vile mambo hayako sawa sawa. Do something about your life. Do something today. Fanya kitu leo. Usilale tu ndani, usikae tu na kukata tamaa, usikae tu na kulalamika. Fanya kitu. Terry Fox pamoja na alijua kwamba maisha yake pengine yamefikia ukingoni, alijua kwamba kansa haina tiba wala haina dawa, alijua kwamba hakuna namna anaweza kaishi kwa muda mrefu, lakini hilo alikumfanya yeye akate tamaa. Aliendelea kufanya kitu kwa ajili ya maisha yake. Kwa hiyo je, katika hali ulionayo pamoja ni ngumu, pamoja ni giza na kuzunguka, je, kuna jambo gani ambalo unaweza ukalifanya leo? Fanya kitu, fanya kitu, fanya kitu. Jambo la tatu na la mwisho ambalo Terry Fox anatufundisha kwamba lazima tuache alama baada ya kuwa tumeondoka duniani. Tunasema wewe hutakiwi tu kuishi kwa ajili yako. Kuna msemo mmoja mzuri sana ambao napenda kusema kwamba mtu yote anazaliwa kama mtu binafsi, lakini anapoondoka duniani anatakiwa aondoke kama taasisi. Everyone is born as an individual, but when he goes out of this world, he should die as an institution. Kwa maneno mengine, fanya kitu ambacho kitaacha alama katika maisha yako. Je, utaacha alama gani kwa familia yako? Utaacha alama gani kwa taifa lako? Utaacha alama gani duniani? Kuna kitu gani utakifanya ambacho kitafanya watu wakukumbuke? Kumbuka uwezo unao ndani yako. Terry Fox alipokuwa anaangaliwa na watu wengi walisema hataweza kukimbia kwa umbali huo, hataweza kufanya kile alichoweza kufanya, lakini yeye aliamua kuacha alama. Na wewe pia leo ningependa kukupa changamoto. Ni kitu gani unataka kuacha kama alama baada ya kuondoka duniani? Pengine passion yako sana unataka kusaidia watoto yatima, pengine unataka kusaidia wanawake, pengine unataka kufanya biashara kusaidia watu fulani, lakini kitu gani ambacho kitafanya tuendelee kukukumbuka hata wewe baada ya kuwa umeondoka hapa duniani? Kwenye comment chini ningependa kusikia kutoka kwako kwa kile ambacho umejifunza kutoka kwa Terry Fox. Je, ni jambo gani ambalo unataka kulifanya katikati ya wakati wa giza na mambo magumu ambayo unayapitia? Kumbuka kwamba ndoto yako inawezekana. See you at the top.